Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama we ni mpya, karibu na naomba usubscribe, na kama ni mkongwe, asante sana kwa kurudi tena katika chaneli yangu. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza kinywaji kizuri sana sana sana, na vile Ramadhani inakaribia, hichi kinywaji ni muhimu. Angalia mpaka mwisho ili uweze kufaidika. Kwa mahitaji utahitaji carrot mbili, utazimenya, chagua zilokuwa kubwa, utazimenya vizuri, na baada ya kuzimenya utazikosha, na baada ya kuzikosha utazikata vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo utakwenda kuweka kwenye blender na utaweka maji vikombe viwili, maji ya kawaida utaweka vikombe viwili, halafu utasaga mpaka carrot zisagike vizuri. Pia nawakumbusha guys, msisahau kucomment pamoja na kulike video. Baada ya kusaga carrot zako, sasa utazichuja na makapi utayatupa. Sisi tunahitaji juisi tu ya carrot. Baada ya kuchuja juisi yako yote, utamimina sasa tena kwenye blender. Wakati tayari umeikosha blender yako, utamimina ule juisi yako ya carrot. Baada ya hapo sasa utachukua ndizi mbivu mbili. Ni vizuri kuchagua ndizi zilizoiva kwa sababu katika juisi yetu hatutoweka sukari, hivyo tunataka sukari kutoka katika ndizi. Utamenya ndizi mbivu mbili na baada ya hapo utaweka maziwa kikombe kimoja. Baada ya kuweka maziwa kikombe kimoja, utasaga mpaka kila kitu kichanganyike vizuri na juisi yako itakuwa tayari. Ni nzuri sana kwa kufungulia mwazini, ni nzuri pia kwa kunywa bila hata kama sio kwa futari, ni nzuri kwa kuwapa watoto kwa sababu ina maziwa. Maziwa ni nzuri sana kwa kumbukumbu, ina carrot. Carrot ni nzuri sana kwa macho, watoto wetu kutwa siku hizi wako kwenye matablet. Ni juisi nzuri sana. Asanteni, tutaonana katika video ijayo.